الجنة فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. أفلا يتوبون إلى الله ويستغفرونه والله غفور رحيم.
Soma sha, soma sha, ongeza sauti, ongeza sauti.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Muunguze huyu jini.
قل أغير الله أتخذ وليا فاطر السماوات والأرض وهو يطعم ولا يطعم. قل إني أمرت أن أكون أول من أسلم ولا تكونن من المشركين. قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. من يصرف عنه يومئذ فقد رحمه وذلك الفوز المبين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير. وهو القاهر فوق عباده وهو الحكيم الخبير. قل أي شيء أكبر شهادة؟ قل الله شهيد بيني وبينكم وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ. أئنكم لتشهدون أن مع الله آلهة.
Sheikh Mwaipopo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sheikh wangu, nataka nikuulize swali.
Naam.
Allah Subhanahu wa Ta'ala amemuumba mwanadamu katika umbo zuri, lakini vile vile ni kiumbe bora kuliko jini. Lakini katika maisha tunayoishi wanadamu tumekuwa tunaogopa majini zaidi kuliko hata Mungu. Na huu udhaifu wetu unatokana na nini? Kwa nini ikiwa ni bora, that means kwamba jini anakuwa ni chini ya mwanadamu, lakini vipi leo jini amekuwa na nguvu ya kuweza kumtawala mwanadamu? Wapi tunapotea hasa hata mwanadamu akatawaliwa na jini?
Bismillahirrahmanirrahim. Swali zuri. Kwa nini wanadamu tunamwogopa jini kuliko hata tunavyomwogopa Mwenyezi Mungu?
Yeah. Sasa.
Kwanza, adhabu ya Mungu itakufika mpaka baada ya kufa. Wengi ndio tumejengewa hivyo. Lakini madhara ya jini yanaonekana hata hapa duniani. Kabla ya kufa unaweza ukapigwa jini, ukaparalyze, ukaharibikiwa maisha, ukafanywa vyovyote vile. Na watu wameshatengeneza slogan kwamba kila linalokufika jini huyo, kapigwa majini yule, fulani anafuga majini yule, fulani anatengeneza majini.
Okay.
Kumbe hakuna hata mtu anaweza kutengeneza jini, sababu jini ni kiumbe. Hakuna mwanadamu anaweza kumtengeneza kiumbe, ila kummiliki unaweza kummiliki, na ukimmiliki jini na maana wewe ni mchawi, na wachawi wote hawawezi kufanya mambo yao, lazima watumie jini. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza inafanya watu wamhofu sana jini.
Okay.
Sababu ya pili ni watu kukosa imani. Unajua shekhe, watu wengi tunaishi tu kwa mazoea. Imani hasa ile tauhidi na akida sahihi, watu wengi tunachemka hapo. Lakini kwa mtu aliyemwamini Mungu, akaiamini Qur'ani, akamwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawezi kumwogopa shetani. Kwa sababu ukiangalia kihistoria ya dini yetu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawakemea majini. Wewe wacha. Hata masheikh wa zamani wacha Mungu, hata maswahaba radhiallahu anhu. Wallahi billahi, mtu akiletewa mwenye jini anamwambia wewe jini, shika adabu yako, toka kwa huyo mtu. Jini anaondoka kweli, kwa sababu ya ucha Mungu wa yule mtu. Sasa sisi sasa hivi sio wacha Mungu, ni Waislamu tu.
Inawezekana kwamba vile vile kutokujiamini kwetu ndio kunatupelekea mpaka kuweza kutawaliwa.
Ndio, ni sawa na wewe shekhe, aje hapa mtu kashika fimbo, tunakwambia lala chini, toa kila kitu. Lakini ukiangalia fimbo aliyoshika unaweza kumdhibiti, lakini kwa sababu umeshajengewa hofu utalala na utajisearch kila kitu utamkabidhi. Kwa hiyo kuto kujiamini, na kujiamini sio sisi kumwamini Allah, kwamba hatuna imani kwamba hivi nikifanya hili ni kweli Mungu atanipa msaada. Ni pazito hapo shehe, kuamini yanayoonekana na yasiyoonekana, maadamu amesemwa na Mungu na mtume wake, inataka yakini.
Yeah.
Ndio maana Mungu akawasema watu katika Qur'ani sura ya pili aya ya pili, hicho ni kitabu kisichokuwa na shaka, ni uongozi kwa wale wanaomcha Mungu.
Na.
Kwa Qur'ani itawaongoza wacha Mungu, sio Waislamu tu, wacha Mungu wanaoamini yanayoonekana na yasiyoonekana, maadamu tu yamesemwa na Mungu na mtume wake.
Unajua, mazungumza mfano mmoja ambao ni mzuri kwamba inawezekana mtu akawa ameingia na bakora akakwambia kaa chini, akataka kukuamrisha, lakini ukasema hapana, huyo mtu na mudu.
Naam.
Kwanza ni peke yake ni confidence ya mwenyewe kuweza kujiamini.
Naam.
Lakini la pili, uwezo wa kuamini kwamba huyu na mudu. That means kwamba unaweza ukainuka ukaweza kumvamia. Na suala la kuweza kumdhibiti jini, je, kuna kitu gani ambacho kinaweza kukupa nafasi au kukupa ule ujasiri wa kuweza kumkabili jini?
Ujasiri. Ujasiri wa kwanza ni uchamungu wako. Unajua shekhe, neno uchamungu watu wengi tunasema anajua Mungu.
Naam. Yeah.
Hapana. Tuwe wa kweli Waislamu, uchamungu kwanza wewe mwenyewe unajua. Mimi nikiwa mcha Mungu wewe unaweza usinijue, lakini shekhe, mimi mwenyewe najua. Nikiwa mnafiki najua. Na ndio maana hata kwenye kufa watu wengi tunahamanika ukiambiwa kufa.
No.
Wakati Mungu amesema ukifa kaburini utaishi maisha mazuri kwa muumini, siku ya kiyama utakwenda peponi, na pepo hakuna cha mfano duniani.
Yeah.
Lakini watu bado tuna haha, tunahamanika. Ni kwa sababu nini? Tunajua tunayoyafanya. Sasa mtu akiwa mcha Mungu anajua mimi sizini, siibi, sisemi uongo, sidhulumu, nakula jasho langu, nafanya ibada za usiku na mchana, za asili na za faragha na za wazi. Hapo tayari nishakuwa na daraja ya ucha Mungu na muamini Allah. Kwa nitajua linalonifika linalonikosa kwa ni Mungu. Kwa hiyo jini hawezi kunibabaisha wala shetani.
Okay.
La pili, Qur'an, ni kuijua tu Qur'an basi. Sababu Qur'an ukiisoma ndio kitabu kilicholeta nusra kwa mitume wote walivyochezewa na mashetani na uchawi. Nabii Musa alayhi salatu wasallam alichezewa. Mungu alikuwa naye kwa sababu alikuwa na Mungu. Ukiangalia Nabii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilogwa, na kulogwa kwa mtume ni uchawi ambao unatengenezwa na shetani.
Allahumma salli ala.
Lakini mtume kitu cha kwanza alifanyaje? Mungu alimpa mwongozo, akasoma Mwadhateni. Mwadhateni sasa hivi akiletwa mgonjwa kwako, shehe msomee, ukamaliza ile mwadhateni tu, atakwambia shehe, vipi sasa? Ndio maana ndio umemaliza dakika 5 tu hizo. Shehe, acha uhuni bwana. Unafanya uhuni bwana shehe. Dakika 5 tayari kisomo.
Kwa sababu anategemea kwamba ukimaliza kusoma kwamba tatizo lake limeondoka.
Ndio limeondoka, alafu anataka kisomo cha masaa 6.
Yeah.
Kumbe ajui zile dakika 10 ulizosema na Mungu, wewe kama ni mcha Mungu zinatosha kumpa usalama yeye. Na ndio dakika alizosoma Mtume Mwadhateni ni aya zile chache sana, kul huwallahu, kul a'udhu birabbin nas, kul a'udhu birabbil falaq. Mtume alizisoma hizo, uchawi ukasalenda. Kuonesha hata aya moja ya Qur'ani ni defense kwa Muislamu, kwa muumini.
Hapo najifunza kitu kwamba kuna mcha Mungu na mwacha Mungu. Mcha Mungu ndiye ambaye unamzungumzia wewe, ambaye anaweza kumdhibiti jina.
Yeah.
Mwacha Mungu ni yule ambaye anapaswa awe na hofu, kwa sababu hawezi, lazima awe na vitu vya kumtegemea au vya kujitegemea kwake ndani ya nafsi yake kuweza kukabiliana na jini wa aina yoyote.
No. No.
Sasa ubora wetu wanadamu, kweli katika ubora tulioumbiwa tunaweza kukabiliana na changamoto yoyote ya majini ambao hawaonekani.
Tunaweza.
Ni njia gani ambazo labda kwa tahadhari tu kuweza kuwa nazo mtu
Njia pekee ni mtu kuisoma Qur'ani kwa yakini,
kuisoma kwa kuifahamu?
na kwa yakini kabisa kwamba ninasoma hii iwe self defense kwangu, naamini kwamba hii Qur'ani itanusuru.
Yeah.
Na wallahi shehe, ukisoma Qur'ani kwa imani hata mchawi nyumbani kwako haingii. Na ndio maana miaka ya nyuma Waislamu walikuwa wanaitwa wachawi. Sio kwamba walikuwa wachawi, walikuwa wanaijua Qur'ani, anaisomea nyumba yake. Na Mtume amesema nyumba zetu zisomewe Qur'ani, surati Bakara. Kwanza hata ule mfumo wa kusomea wagonjwa shehe wengi hatujui. Tunajisomea tu, mradi wewe umesoma madrasa unakuja unamsomea mtu Qur'an.
Lakini kuna kitu kimoja ukiangalia hapo Qurani na sura 114 ambazo kusema kweli ukisema kwamba uzisome kwa ajili ya kinga inachukua muda mrefu, hususan ukichukulia kuna baadhi ya sura ni refu. Lakini sasa ni Qurani ni yote au ni baadhi ya sura?
Ni baadhi. Ndani ya Qur'ani kuna aya za aina 5.
Tayeb.
Huwezi kusoma zote. Kuna aya za hukumu, kuna aya za sheria, kuna aya za makemeo, kuna aya za maangamizi. Sasa soma aya fulani ambazo zinatakiwa na kwa utaratibu maalum. Huwezi kusoma tu kama vile unatonga mahindi. Hapana shekhe, kuwa na adabu. Yale ni maneno ya Mungu, Yasome kwa unyenyekevu na kwa ujuzi, sio kusoma tu kama unasoma tu kuwafurahisha watu. Soma kwa unyenyekevu na kwa ujuzi. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam ile vita ya Badr alisoma sura ngapi? Si surati Yasin. Surati Yasin tu ilileta maangamizi makubwa sana, tena makubwa mno, na Mtume alishinda. Sasa kwa nini mimi na wewe kila tunaposoma msahafu mzima na watu hawaponi? Unasomea mgonjwa mwaka mzima haponi. Wewe utaka kujitafakari kwamba mimi kazi ninayofanya hainifai? Ni sana uwe daktari wa Muhimbili au hospitali yoyote, kila mgonjwa akiletwa ukitibu anakufa. Ujitafakari. Uwe mwanasheria, kila uwe wakili, kila mteja wako mahakamani ukimsimamia anafungwa. Ina maana wewe huwezi kutetea watu, waachie watu ni kazi yao. Kwa si kila anayekuwa mwanasheria anaweza kawa wakili. Si kila anayejua Qur'an anaweza kawa msomea jini akahaha. Kumsomea jini inataka maandalizi yali ya juu. Wewe msomaji, kwanza uwe mcha Mungu. Na hizi shughuli za kusomea shehe wanakuja ni wengi wanawake. Wengi sana. Sasa ujiepushe na tamaa za kutongoza tongoza wanawake. Wanakuja wanawake wazuri. Sasa jiepushe na tamaa ya kutongoza tongoza wanawake. Wengine wamebadilisha sasa hivi wale wazinifu.
Naam.
Anaona la, nikimwambia mwanamke ni mzini ni shida, kavaa baibui, nitakuoa. Mwanamke anakubali, sikaambiwa kuolewa. Anamuoa na miezi mitatu anampiga talaka. Ni ujanja ujanja tu. Sasa matendo yale mwanamke anaondoka analalamika, kanipotezea muda wangu mimi, kanioa, ameniacha, sijamkosea, inshallah Mungu atamuona. Alafu wewe msomee jini atoke. Mgonjwa anakuja kwako, unamwambia leta milioni 1, vinginevyo sisomi. Umeshamalizana wewe tayari. Kwa hiyo unasoma ni muflisi, hamna kitakachotokea.
Yeah.
Hebu wewe msomee mgonjwa. Ni kweli Mtume anasema tibieni maradhi yenu kwa kutoa sadaka. Anapokusomea wewe mgonjwa, unaangalia sadaka 10,000, 20, dola 50, mpe yule shehe. Lakini sio ajipangie kabisa, utafikiri yeye ana vipimo, ana CT scan na nini. Sasa bwana anakusomea kisomo chako kitachukua milioni 2, kama uwezi ndio unaondoka duniani. Mtu anaingia kwa sababu umetishia kufa, anakupa hela.
Kwa maana hiyo kitu kikubwa ambacho nachokiangalia na ninachokiona kwamba wengi tuna safa au tunakuwa tupo katika mitihani kwa kutokuwa na elimu ni namna gani ya kuweza kutumia Qur'ani katika kuweza kujitibia, lakini ni namna gani ya kuweza kutumia sura fulani kwa ajili ya kitu fulani, sura fulani kwa ajili ya kitu fulani, sura fulani kwa ajili ya kitu fulani.
Naam. Naam.
Sasa kuna jambo jingine ambayo najua na mambo mengi kichwani kwangu ambayo nayafikiria sana. Kwamba kuna baadhi ya watu wanatumia majini ili kuweza kumtibu mtu. Wanatumia majini kwa ajili ya kumtibu mtu, na yule mtu ambaye anataka kutibiwa ana jini. Kwa hiyo ndugu wawili hawa wanataka kupatanishwa ili wamwachie mtu mmoja ambaye anaishi kwenye matatizo. Hii moja katika dalili inatuonyesha kwamba binadamu tumekuwa madhaifu sana. Na watu kwenda katika mazingira hayo. Huo nikiamini kwamba unakuwa uko katika mazingira ya ushirikina, kumshirikisha Allah. Kwa maana hiyo hujamweka Allah mbele, umeweka hawa viumbe. Lakini je, katika hawa ambao wanakuwa ni mashehe, Na baadaye nitakuuliza swala ambalo pengine litakuwa ni personal zaidi, utakuwa na right ya kuliweza kulijibu ama kuto kulijibu. Je, katika haya masuala tiba tiba haya mnashirikisha majini?
Kwanza shehe, Muislamu yeyote anayefanya kazi ya Mungu afanye kwa akili zake wala kwa maarifa yake. Kigezo cha kwanza kwa Waislamu ni Qur'ani na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Yeah.
Hakuna linalotufika sisi au linalotukosa Mtume alijamkuta wala Mtume hakulijua.
Sasa yeah.
Yote Mtume aliyajua. Sasa hebu twende tumwangalie Mtume na maswahaba zake walipokuwa wakitoa maelekezo ya tiba au wakitibu watu, walitumia majini?
Hapana,
Wewe kwa nini utumie jini?
udhaifu.
Jini ni udhaifu. Jini shehe ni kiumbe kama viumbe wengine. Mungu kamuumba kwa kusudio lake la kufanya ibada tu. Na ukimuona jini anakuja kushirikiana na wewe Na anakubali kuacha yale maamrisho ya Mungu, huu ni ushirikina. Uwezi ukamtumia jini anakuambia kwamba mimi namtibu fulani, mwongo. Mimi tiba yangu niache, mimi nasoma kwenye vitabu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutibu wewe. Vipi tumshirikishe jini? Hiyo ni shiriki tu. Sasa mtu mgala kwambia wako majini wazuri, umemjuaje kama mzuri? Yeye amekwambia mzuri, wewe umemjuaje? Umemchunguzaje? Umefanyaje investigation mpaka mjue ni mzuri?
Na Mwenyezi Mungu anasema katika suratu Yasin kwamba sheitani ni adui mkubwa wa mwanadamu.
Naam.
Vipi atakuja kuwa rafiki?
Haiwezekani.
Hapo najiuliza.
Sasa hapo ndio ushirikina kaka. Kwa hiyo wewe ukiwa mgonjwa, mimi nikiwa tabibu, nikitumia jini na wewe na kutoa jini, shetani kwa shetani wanaelewana. Lao ni moja tu. Sana watakuhadaa wewe, wakwambia wamekutibu ila wamekupumzisha. Ukitoka hapo ngoma iko pale pale. Kwa tatizo hapa brother, wala sio Qur'ani wala sio Mtume, tatizo ni sisi. Inawezekana njaa, sababu njaa bwana, ukitoa tumboni ukipeleka kichwani unapoteza mwelekeo wa maisha.
Yeah.
Inatakiwa mwanaume udhibiti njaa. Uweze ukatumia tiba yoyote kwa kutumia jini. Huo ni uchawi na ni ushirikina. Mtumia Qur'ani na maneno ya Mtume yanatosha kumhalasi jini, alafu mwachie Allah.
Sasa linakuja swali langu la msingi sana.
Na
Sheikh Mwaipopo, hili una right ya kuweza kulijibu na kutokulijibu utakavyoamua.
Na
Sheikh Mwaipopo, katika history yako umetoka katika dini ya Ukristo, na ambapo huko ulikuwa wanasema vijana wanapokea maokoto ya hali ya juu. Na kwa nini uliacha mambo ya fedha kubwa? Kwa sababu nikiamini hata kanisani watu wanaokwenda walipokuwa wanakuja ni wengi sana. Lakini ukaamua uachane nao, ukasema hapana, mimi nafuata kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uliacha haya, kitu gani kilichokusukuma zaidi? Kwa sababu pesa ni mtihani mkubwa sana. Ukasema uachane nao, unaona. Na baadaye nitakuuliza kwa nini umeamua kukaa sasa kusema hapana, nisaidie ndugu zangu Waislamu. Tuanze na hilo mwanzo.
Sheikh, alhamdulillah. Kwanza Uislamu ni dini.
Naam.
Katika Ukristo brother, maokoto yapo. Mimi eji yangu wakati ule tuko wadogo, sijui unamjua mzee wa upako, samahani kwa kumtaja jina, lakini namtaja kwa wema sio kwa ubaya.
Yeah.
Mzee wa upako kama unamjua yule Anthony Lusekelo, yuko Dar es Salaam Ubungo.
Yeah.
Yule mimi ni ndugu yangu, ila yeye alikuwa mkubwa kwangu. Ni mkubwa kidogo kwangu.
Naam.
Ni ndugu kabisa wa damu, ni kakangu kabisa.
Ni kifamilia.
Kabisa kabisa kabisa.
Sawa.
Na ni ndugu damu kabisa. Sasa yule bwana wakati tunacheza alikuwa anasema nitakuja kuwa mchungaji. Mimi sikuwa na mfumo wa kutaka kuja kuwa mchungaji. Ila mimi nakumbuka aliyeniwekea mikono kichwani alikuwa anaitwa mchungaji David Patenzi, na baadaye akaja Moses Krola pale Mbeya.
Okay.
Kaniwekea mikono kichwani nikaokoka. Na baadaye nikaanza kuchukua kozi ya Bible College. Baadaye nikawekewa mikono nikawa mchungaji. Kwa kweli nasema kwa dhati, wachungaji wana maisha na mashehe hawana maisha. Kuonesha kwamba mashehe wanamtumikia Mungu wa kweli. Hawahitaji dunia, wanataka kesho akhera. Ndio unaona mashehe wengi wamelizika, hata akiwa na kanzu mbili, hasusi msikiti wala walalamikiwa waumini. Anajua kazi ninayoifanya sio ya hawa, ni ya yake Mungu. Nataka nilipa ni Mungu. Ili viongozi wa dini, mashehe, hata kama wana madhaifu, lazima niwape faraja na niwapongeze kwa hili, na wako right. Mimi shekhe, unajua mimi nilisilimu hapa Zanzibar. Na shehe aliyenitolea shahada mimi ni Nasoro Bachu marehemu.
Mashallah. Mashallah, mashallah.
Ya Mungu amrehemu. Na tulikwenda kwake, tulikuwa kama wanne. Wakati tulikwenda pale Raha Leo, wakatuambia yuko kule Kikwajuni.
Nyumbani.
Yes, tulikwenda mpaka ule msikiti wa Kikwajuni ndio ulikuwa bado mpya. Tumekwenda pale tulisilimu. Baada ya kusilimu mwenzetu mmoja alishindwa, alirudi. Na baada ya kurudi mwenzetu alikufa.
Yaani alienda huko kwa sababu aliona huku haziingii hela.
Alishindwa shehe. Alishindwa shehe. Unajua mimi nimelala mpaka msikitini. Wallahi bila.
Mashallah. Naam.
Nimelala msikitini tukiwa Dar es Salaam pale msikiti wa Mbechai. Hali mbaya. Familia yote imenikataa.
Kutoka kwenye mtu mwenye heshima, kuheshimika, alilipwa hela nzuri, kuja katika mazingira.
Of course. Yes. Mzee wangu aliniambia, mwanangu sasa umefanya nini?
Umemkimbia Kristo? Nikamwambia hapana baba, mimi sikumsaliti Mungu. Lakini namshukuru Mungu, sitaki kumsema babangu. Babangu alikwenda siku moja akaniambia, mwanangu, mimi nimekukubali, endelea na dini yako, sina tatizo mwanangu. Nimekubali Uislamu ni dini, lakini mimi sisilimu, wewe endelea na dini yako, tutasaidiana popote utakaponihitaji. Nikamshukuru Mungu. Sasa Uislamu mimi nimeufahamu hapa Zanzibar tulivyotoka. Unajua Mungu atusamehe kwa kweli. Tumefanya mambo ya ovyo sana Zanzibar. Huwa nikifikiria hii inaniumiza sana. Mungu atusamehe. Tulikuwa huwa inaniumiza sana kwa kweli. Tulikuwa tukifanya mambo ya ajabu sana kule Mangapwani. Mungu atusamehe. Tuliamini kwamba tunachokifanya ni haki. Nakumbuka mimi tulishawahi kuchoma vitabu vya dini. Tukavichukua vitabu vya dini tukavichoma moto.
Hayo yamepita. Yamepita Sheikh wangu, na ulikuwa hupo katika njia sahihi. Pole sana kwa hilo.
Sasa huwa inaniumiza sana hii kitu. Tulimbatiza mama mmoja wa Kiislamu kule Mangapwani. Yule mama alikuwa maskini sana. Kwa maskini sana, amefiwa mume. Nakumbuka tulikuwa na mzungu tukambatiza. Baadaye yule mama akakubali kuwa Mkristo, tukamsaidia saidia pale, lakini tulivyokwenda Blantyre tulikuwa tumekaa tunajadili namna ya kuendeleza mapambano dhidi ya kufanya Waislamu kwa Wakristo. Kwa kweli kabisa ilifika sehemu tukakubali, tukasema jamani, hii dini inaonekana ni ya kweli na Mungu wa Waislamu ni Mungu wa kweli, twendeni sisi tukaungane na Waislamu. Ulitokea upinzani mkubwa sana sana. Nakumbuka tulikuwa na mchungaji mmoja akasema Yesu ni Mungu aliye hai, hatuwezi tukamkataa. Yule bwana yule, unajua wazungu shekhe, wazungu hawajajua dini. Wazungu wakijua dini ni wa kweli. Tulikuwa na mzungu mmoja anaitwa Mr. Henry. Yule zungu likasema mimi nimesoma Biblia lakini inanipa shida. Yeye alikuwa na masters ya theology, tena ameisoma Sweden. Akasema nimesoma hii aya 2:21 Luka. Inasema zilipotimia siku 8 za kumtahiri, mtoto alitahiriwa akaitwa jina lake Yesu. Sisi Wakristo tuna itikadi Yesu ni Mungu aliye hai. Sasa hivi Mungu anaweza akatahiriwa na watu waliowaumba? Tukajiona sisi ni bure kabisa. Tukajiona hamna kitu. Kwa kweli tulifanya utafiti yakinifu, ni maamuzi magumu. Tulikuja hapa Zanzibar, sisi tulikwenda wenyewe. Na ndio maana mimi nikifikwa na mitihani katika dini simlaumu mtu. Sababu mimi sikusilimu kwa ili nipewe mke, sikusilimu ili nipewe pesa au nipewe kazi. Yaani sikusilimu, nilisilimu kwa mimi mwenyewe kuamini hii ni dini.
Mashallah, mashallah, mashallah.
Ya, sikusilimu brother wala kwa kuambiwa si mimi mwenyewe tu. Kwa hiyo kila linalolikuta mimi nasema ni sehemu ya mitihani. Sisi tulikuja wenyewe tukaenda kwa Nasoro Bachu. Tukaenda kwa Bachu tukamwambia mzee tunataka tujiunge na Uislamu, ni bei gani? Akatuangalia kaona wamechanganyikiwa. Akasema Uislamu najiunga nyinyi mmetumwa? Nikamwambia hapana. Baadhi ya watu wakafikiri tu hapana. Tukaingia ndani ya msikiti tukatoa shahada.
Naam.
Tukaambiwa sasa mmekuwa Waislamu, sijui mtaishije. Pale ndipo tuliiona dunia. Tuliona dunia kama imetuegemea. Dunia kwa kweli tuliona kama imetukandamiza. Nakumbuka mimi nilitoka hapa kwenda Dar es Salaam kwa jahazi. Nilikuwa sina hata shilingi. Nimefika Dar es Salaam, nilikwenda msikiti wa Mwembe Chai.
Okay.
Nilimkuta Marehemu Magezi wakati ule yuko pale kama mhubiri, wanafanya mihadhara na mimi nikashiriki. Baada ya kushiriki pale muhadhara, nikawa natoa historia ikahamasisha sana watu. Nakumbuka mimi nilikwenda jela baada ya kupigwa pale Mwembe Chai, na tulikuwa na bwana mmoja anaitwa Yusufu Lokolonye, ni mtu kutoka Nairobi naye alikuwa amesilimu. Mimi nilikwenda jela pale msikitini pale Mwembe Chai. Hapo ndio nilipoiona dunia imenigeuka. Nakumbuka tukiwa jela, Mwalimu Magezi ananiambia, Mwaipopo, sasa hii ni dini. Hii ni dini, sio dini ya mchezo. Ukitoka ukirudi kwenye Ukristo unakwenda motoni. Aliniambia kabisa Magezi. Nikamwambia mimi siwezi kurudi. Nimeamua mimi mwenyewe. Sasa nimsusie nani dini? Mungu alijalia shekhe, tulitoka nikiwa salama. Mimi nilikuwa mzima.
Haya matatizo ya mbavu nimeyapatia jela toka mimi naumwa sana. Nakumbuka nimepelekwa na imamu mmoja, tena alikuwa Mzanzibari, huyu imamu anaitwa Sheikh Musa, yupo mpaka leo pale Mwembe Chai. Kanipeleka Aga Khan, nikafanywa vipimo, nikaambiwa mapafu yangu yamejaa maji, ikalazimu kuyafyonza. Kwa hiyo mapafu yangu yakawa yamecollapse, nikapata matatizo, kwa matatizo nayo mpaka leo. Lakini kwamba mimi niwashukuru sana Waislamu, na ndio maana shehe, unaona Waislamu wanagawiwa sana, wanachonganishwa sana, kwa sababu watu wanajua Uislamu ni dini inaweza kuwaunganisha Waislamu wote wakafanya mambo mazito duniani.
Alhabib, tumeongea mengi na nashawishika kwamba kuweza kuendelea kuzungumza na wewe
Naam. Naam.
lakini nadhani tutakuja kukaa pamoja tena kuweza kupata clip moja ambayo itaweza kuzungumzia kwanza maisha yako ya ulipotoka hadi ulipofikia kuja kuslimu.
Naam.
Nikiamini kwamba ni nafsi, ni Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye aliyotaka wewe kuingia katika Uislamu na sio kitu kingine. Mwenyezi Mungu amekuonyesha njia ukaamua kuingia katika Uislamu. Lakini vile vile nikiamini kwamba kuna elimu ya vitu vingi, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo unavyofanya na vitu vingi ambavyo kuna baadhi ya watu wamefanya research. Anakuambia mimi nimefanikiwa kupitia kwa Mwaipopo. Sasa kwa Mwaipopo ya Mwaipopo amenipa hiki, amenipa hipi, hiki na hiki na hipi. That means kwamba Sheikh Mwaipopo una kipaji cha kuweza kutambua baadhi ya dawa, baadhi ya miti. Sasa ningelipenda vile vile kuingia huko ili kwenda kuwasaidia Waislamu kuweza kujua siri ya hivi vitu.
Naam.
Na nina ushauri mmoja ambao nikiamini baadaye tutakuja kuongea, na nadhani katika clip ya pili tutaweza kuongea zaidi.
Ndio.
Nisingependelea katika clip hii kuweza kuyagusia hayo.
Naam.
Nikushukuru sana Sheikh Mwaipopo.
Nashukuru baba.
Asante.
Asante.